Mazingira alikwenda karudi, kalikwenda karudi, huko naenda zangu kutafuta maisha. Mimi naona Bongo ile kukaa siwezi tena kukaa Bongo. Kwa nini huwezi kukaa Bongo? Oh, siwezi kukaa Bongo kutokana na changamoto nilizonazo, si unajua na ngoma, si unajua zile ana ngoma.
Ah,
Mimi nikaona hichi na wewe ndio kimempelekea huyo kuondoka.
kuondoka.
Kwambia sasa unasemaje? Mimi pale tena nikawa nataka kidogo tukumbushie kumbushie enzi, si unajua zile, nataka kidogo tukumbushie kumbushie enzi.
Mm.
Kaambia sikiliza bwana, hicho unachotaka kwenda kukitafuta huko mimi mwenyewe ninacho. Si unatafuta hela, hela mimi mwenyewe ninazo kidogo hapa. Unaonaje kama hivi ukatulia tulia hapa kidogo, au bwana mimi siwezi na nini, si unajua bwana ile mtoto wa kike ikabidi nimzidi akili pale kidogo. Mama tena safari ile ikabidi iishi pale.
Mm.
Mimi nimchukue yule bibie sasa mimi na mwanangu Uche tulichukua kigesti cha pale pale Harare, pale pale Zimbabwe.
Ala.
Tukawa tumechukua zetu kigesti, ikabidi sana yule bibie safari yake naye aiulie pale pale kidogo, tukawa tunaendelea kuishi zetu pale kwa muda. Huku namwambia huku utakwenda tu kwanza tukumbushie kumbushie enzi kidogo, tusahau yale yaliyopita na nini, zile zote hasira na nini mpaka kupata talaka na nini, zile zote hasira si tukumbushie enzi tu hapa, baridi tu. Afu tutasaidiana kutokana na sisi wote wazazi, tunajua bwana mtu na mzazi mwenzie, baridi.
Mm.
Yote kwa sababu ya mtoto.
Sasa wewe ulikuwa uogope na ushajua kabisa yule ana vivyo.
Unga una maana, unga una maana, unga nuksi shehe wangu. Unga ujali hilo, unga ujali hilo tena hasa ni ukiwa na mwani ndo kabisa, yani unga nuksi shehe wangu, usijaribu, usiatimbe. Ujali ngoma, ujali. Yani unga unaona kabisa ile pale noma, mimi nikienda kufanya, lakini unaenda kufanya. Mchana kwa upo unaenda kufanya noma. Unga ulivyokuwa nuksi. Shapema tena shakula vitu vyetu tena hapo una wewe utaliwaza hiyo, yani unaona poa tu. Yani una yani kama mbwai mbwai tu, baridi.
Kama mbwai mbwai tu.
Baridi nikamchukua yule bibi na sisi kwa ile tunaishi naye pale ile kinoma kinoma noma ni bibi tena tumesahau tena yale yaliyopita na nini kama kawaida.
Noma.
Na stories unajua tena Uche shemeji yake anamjua toka kipindi hicho, masiara na nini, ikawa ndio vile vile tena, ikawa tu sherehe sherehe fulani na nini, Uche ikawa anamwambia tu mimi nafurahi imerudiana si na nini, akawa anamkumbushia kumbushia yale yaliyopita kule, sema wewe ungemuua huyu si na nini, akawa anamkumbushia minoma mpaka ile siku aliyokuja kumchukua mtoto.
Eh, eh.
Mpaka ile siku alikuja kumchukua mtoto mwanangu noma. Nikaona sio kweli. Kinachofuata hapa nini bwana? Hapa mwanangu bibi hapa. Wewe unataka uende South Africa au sio bwana? Wewe unataka uende South Africa, mimi bwana, mimi uko South Africa, mimi uko tena sikutaki.
Mtu follow jamani. Follow account ya TikTok.
Uko tena South Africa, mimi bwana uko sikutaki. Mimi hapa bwana nataka tuishi hapa, ikiwezekana tutafute hata kijibiashara nini, tufanye fanye nini, basi nianze maisha yako. Huko unapoenda huko sipo, mimi wewe sitaki kwenda huko.
Mm.
Wewe kwa nini unataka kwenda? Mimi nataka niende huko nikapaone tu jinsi palivyo.
Mm.
Basi. Tumekaa pale huku tunatumia tumia, huku tunatumia tumia, zinaenda zinaenda huku tunatumia tumia. Mpaka mwisho wa siku yule bibi bwana siku hiyo akaniambia bwana, mimi bwana nataka niende kutembea. Si unajua zile.
Mm.
Nataka niende zangu kutembea bwana South Africa nikapaone nitimize ndoto yangu na nini hivyo. Nataka kutimiza ndoto yako. Basi baridi no sweat. Nikamwacha yule bibi pale akasogea zake South Africa. Sijui umenisoma bwana, yule bibi kusogea zake South Africa, mimi na mwanangu Uche tena pale ikabidi tutafute sasa kisehemu tu tunauza kazi zetu sasa ndani ya Zimbabwe hiyo sasa.
Mm. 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 Mm.
Si unajua tuna kazi hapo, tuna mifuko yetu ile miwili ile.
Ni ile.
Na tuna 500 ile huku tunapemesa mdogo mdogo. Yaani kazi zetu za mavutaji, yani muda wote kwa sisi tupo gazi. Mikazi tunayo ya kutosha. Yaani ilikuwa tunadibua tu. Dubu unasaga pela mpe. Yaani kiasi kwamba kuna muda mwingine leo mpaka sema bwana leo hatutoki mwanangu, ni kula vyombo tu. Tumejipigilia kule kichakani kule. Kula vyombo. Yaani kula vyombo dozi ikapanda tukajikuta tuna dozi kubwa. Sijui umenielewa? Tunavuta unga mwingi sana, sijui umenisoma vizuri kuliko hata tunachokiingiza yani. Na hela zetu sisi ni watu wa kutumia tu. Nyoka tu, tunatumia tu. Zimbabwe sasa tumefikia ile 500 ile tukaenda tukaimaliza ile. Ile 500 nusu mfuko ile tukaenda tukaimaliza ile. Tumeimaliza ile sasa, nikamwambia mwanangu sasa hapa mifuko yetu miwili hapa hapa sasa mdogo mdogo tuanze kutafuta na marafiki na nini, tuanze kuipush push hapa huku maisha mengine yaendelee. Sijui umenisoma vizuri. Tukaanza sasa pale mzee, pale pale town mzee. Nikamwambia mwanangu hapa Mabonye tunaweka zetu tena Kimeza hapa kama kawaida. Haya mabasi wanaopita kila siku haya yanaopita na kwenda za Beti Bridge hapa hapa ndio yetu tutakuwa tunapata wateja wetu.
Mm.
Kweli tukawa tunawakamata wale machafuchafu wa pale sasa, ile tunaanza kuwaonjesha onjesha ngoma. Unajua unaelewa vizuri.
Mm.
Sisi ndio wa kwanza pale stendi kuuza ngoma pale na kuanza kusambaza ngoma mpaka ikaja kuwa noma pale Beti, pale Zimbabwe pale.
Mm. Zimbabwe, ha?
Tumeanza mwanangu kuuza uza ngoma, tumeanza ile kuuza ngoma. Si unajua kiintelijensia zaidi watu tunajua mzee jinsi ya kumpa mtu tester.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa, unajua jinsi gani umpe mtu tester. Na unajua jinsi gani umvute, ufanyeje ili mfanye biashara. Tukaanza sasa ile kuanza kusumbua sumbua sasa pale mjini sasa pale Zimbabwe pale stendi pale. Kawa tunauza ile kinyemela kinyamsisi yani. Tunauza kinyamsisi ile, huyu kaja na mwanangu, yani principle ni zile zile. Mwanangu yani akawa sasa sometime yeye anakaa na ngoma, anakaa na mzigo, mimi huku nachukua hela na nini, afu naambia subiri, kasubiri pale dakika mbili, kazi inakuja. Yani tunaanza kuuza sasa mdogo mdogo kiintelijensia. Si unajua huku na sisi wenyewe tunapata mavutaji yetu. Tunauza mdogo mdogo kiintelijensia, huku na sisi wenyewe tunapata mahitaji yetu.
Mm.
Tukauza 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 ile ngoma, tukauza ile ngoma mwanangu mpaka ikaisha.
Mm.
Tukauza ile ngoma mwanangu mpaka ikaisha. Sema ile ngoma kadri tunavyozidi kuuza na sisi wenyewe tuna matumizi yetu sasa.
Mm.
Ila nina nyoka kama kawaida. Nyoka kama kawaida, yani nyoka starehe kama kawaida. Na huku tunauza ngoma zetu. Ikaenda ikaenda mwanangu mpaka sasa ikaja kujulikana, maana unauza ngoma mpaka inafikia hatua sasa sio siri tena, inakuja kuwa noma. Wazee nao sasa wanakuja kugundua kumbe pale napo kuna goli. Pale tena biashara inayofanyika pale ni biashara fulani. Inakuja kuwa chechi sasa. Sio ikaenda ikaja kuwa chechi mwanangu. Siku ya kwanza mwanangu tukakanyagia pale, tulichezea. Oa hicho kipi wazee Zimbabwe napo usiatimbe.
Zimbabwe wanachapa kuliko Tanzania.
Wegi. Kwanza kuna njaa nchi yao, na nchi ngumu. Kuna mwani, watu mpaka wanakufa kwa njaa Zimbabwe. Kwa njaa mtu nchi ya watu kufa kwa njaa kwetu ushasikia hapa nani anakufa kwa njaa?
Mm.
Hata kuziwe familia duni vipi, lakini hujasikia eti kuna familia fulani watu wamekufa kwa njaa. Hamna. Ila pale wapo watu wanakufa kwa njaa. Zimbabwe hiyo. Kwa Mugabe hapo. Mzungu unamtafuta. Mzungu wa rangi yule mzungu unamtafuta. Jinsi ilivyokuwa maisha yalivyokuwa pale Zimbabwe.
Mhm.
Sasa ikaenda sasa wale wazee tukarukiwa hiyo.
Mkarukiwa sasa.
Siku ya kwanza sasa mwanangu bwana tulirukiwa. Tukapelekwa sehemu moja hiyo, wazee ndio sehemu yao, yani serikali ndio sehemu yao. Bwana we. Tulichezea sasa mpaka tena tukawa tunachukiana. Mimi na mwanangu wote kwa sasa tunachukiana.
Mm.
Yaani wewe unaona kama mwenzangu ndio anataka nisababisha matatizo, na wewe ukaona mwenzangu naye ndio kanisababishia matatizo huyu.
Mm. Mm.
Tulichezea chezea kipigo pale mpaka sasa kila mmoja amtamani mwenzie. Mimi naambia mwanangu hapo usiseme, ukisema tu mwanangu hapo tumekwisha.
Mm.
Kweli mwanangu tukazuia kipigo, tukavumilia vumilia kipigo siku ya kwanza mpaka mwisho wa siku tena ushahidi hamna na nini ile, tukajikuta tumemwaga. Sio umenielewa vizuri?
Mm.
Tukajikuta tumemwaga. Nikamwambia mwanangu sasa tuendelee. Nikamwambia tuendelee tena mwanangu kuuza. Tuendelee kuuza. Sasa tukaendelea kuuza mwanangu hapa na hivi pia mwanangu hapa, wazee mwanangu washatujua inakuwaje? Na kazi ikiisha hii inakuwaje? Nikamwambia wewe tuendelee kuuza hapa, tukimshamaliza wewe tutaenda hata Ubanguni. Kwa sababu hapa na Ubanguni yeye sio mbali. Ubanguni ndo Mozambiki. Sio mbali.
Mm.
Kweli mwanangu tukauzauza ngoma pale ikaenda ikakata. Baada ya kukata sasa ile ngoma mpaka inakuja kuisha, vyama tukawa tumepata vyama mara tatu. Yaani vya wazee kutukanyagia pale. Tukawa tumepata vyama mara tatu. Vyama vya kwanza tumekanyagiwa mwanangu, wazee wamechukua hela wakaondoka.
Mhm. Mm. Mm.
Vyama vya pili tena wamekuja mwanangu, wazee wametukanyaga ile ile, wametukanyaga ile ile tena wakaja wakachukua hela.
Mm. Mm.
Yaani unajua wazee wanatukuta na mauzo kiasi kwamba wanafadala yote mwanangu, tunauza tena moja. Sio umeelewa? Wakaja tena wakatukanyagia ile mara tatu wenyewe. Wazee tena mpaka kiasi walichotukuta nacho tena ile ikawa noma mwanangu, wakafadaa tena chote mwanangu ile. Yaani nyie mmetoka kwenu huko Nigeria wapi, mmekuja kuharibu ndugu zetu hapa, sijui ni na nini. Kipondo kipondo mwanangu kipondo, mwisho wa siku wakafadaa na mazingira yenyewe ikawa tena tuko hoi mwanangu ile, tumerudi mtaani. Sijui na ile rumba tena linaanza ndani ya Zimbabwe.
Mm. Tena.
Rumba lina mwani, yani mwani unaanza ndani ya Zimbabwe sasa ukaanza. Sijui umenielewa vizuri? Mwani unaanza ndani ya Zimbabwe.
Kana mwanangu hapa sio kweli.
Kutoka South Africa
Tunaanza kurudi zetu Zimbabwe hiyo sasa, tumeanza kurudi huku tena cheche ya kukaliki tena minoma minoma mingi.
Zimbabwe.
Jobegi ya kukaliki, debeni ya kukaliki. Sasa nikawa nikifikiria hii minoma noma yote hii, mwisho wa siku hapa utakuja kwenda hata maisha. Sijui umenielewa vizuri, hapa utakuja kwenda maisha, afu itakuja kuwa sio.
Mhm.
Na mimi huko familia yenyewe inanihitaji, japokuwa ndio hivyo wazee wangu sitaki nikiwasia nao noma, yani kesi yao ugomvi wao mimi mkubwa ni mimi na wao madawa. Na hapo tena napigiwa simu mzee naye ile anaumwa umwa, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikawa natoka sasa pale mwanangu, siku hiyo zetu tunatoka zetu tunaanza kupiga piga misele tena ya road. Tunaanza kuyazoea maisha ya pale Zimbabwe. Huku sasa tunaanza kupata na marafiki wanataula Shona. Si unajua Shona lugha yao ya Kizimbabwe pale.
Mm. Mm. Mm.
Huku wanataula, si unajua ile ndio lugha yao. Yaani kutaula ni kuongea ni Kishona.
Kuna mtu amesema ile nyumba ya Uche ile alikuwa akipangisha kule, vipi ilishiaje ile nyumba?
Nyumba hivi
Nyumba ya Uche alijenga kupangisha.
ya kupangisha.
Mm.
Nyumba ilikuja ikachukuliwa, sisi kwa baada ya kuja kwa tuna na minoma tukaja tukakimbia pale.
Mm.
Nyumba tena yani South Africa wabongo wengi tushaacha nyumba, tushaacha mijengo, tushaacha mpaka watoto. Serikali ya kule ikija inafadala yote inachukua inatia hamu fanya biashara madawa. Yaani ukishakuwa mfanya biashara madawa, yani hela yote utakayokutana nayo, mali yote utakayokutana nayo, hiyo ni ya madawa, ni ya serikali.
Ni ya serikali.
Yaani ndio wako hivyo wale jamaa. Na madawa yanauzika vibaya mno South Africa. Yanauzika, kuna rushwa kinoma noma yani. Yaani baridi kwa barafu tu, lakini wakikanyagia wazee wana njaa. Wakikukanyagia wao wanafadaa, wanataka hela tu, kaendelea.
Sawa.
Na lazimishwi mtu kwenda kuvuta madawa, kama wakija wenyewe kuuzia wauzie.
Turudi pale pale kwenye mada yetu eh.
Wape. Sijui umenielewa vizuri? Basi ikawa sasa mimi na mwanangu huyu sasa pale ile maisha yetu sasa yanaanza kuwa magumu.
Magumu.
Na uteja wetu ule tena dozi tena inaanza kuwa, yani mavutaji tena yanaanza kuwa kwa tabu tena baada ya kukanyagiwa hiyo mara tatu mara nne, mishindo mishindo ile, umeona bwana, ikaenda kila kitu tena, baada ya kila kitu tena kupoteza mwani tena unaanza kurudi tena, mwani unaanza kurudi, mwani unaanza kutanda tena na kurudi, unaona jamani inakuwaje tena maisha haya tena.
Mm. Mm.
Mwani unaanza kurudi, mwani unaanza kurudi, maisha yanakuwa tabu kuishi, kula yenyewe inaanza kuwa tabu tena, si unajua zile. Mpaka mwanangu Uche anafikiria, mwanangu wewe tuanze tukapige meli tena nini? Nikamwambia ndio mwanangu, mimi na idea ya upishi na nini sawa na nisomea na nini ndio, lakini na uteja huu mwanangu itakuwaje?
Mm. Mm.
Kampuni gani itaweza kutukubali tena saa hizi mwanangu?
Mm.
Da bwana rafiki yangu yani nimekaa sana mwanangu hapo tunashauriana hapo. Da inakuwaje mwanangu na uteja huu inakuwaje? Hapo tena ile tunaanza tena kuuza kitu mara mdogo mdogo. Si unajua tena unaanza kurudi tena kwenye hali ya uchakaramu.
Mm.
Mara umeuza leo hichi, mara kesho umeuza hichi, mwisho wa siku chali miguu juu.
Hela hamuna, hamna chochote na. Mnaanza kwanza
Unaanza tena moja mdogo mdogo.
maisha ya mtaani tena.
Yaani maisha kwa South Africa, yani kwa maisha hayo, yani kupata na kupoteza ni kawaida. Yaani sio la swala watu wala washangai. Yaani ndio kwanza unaambia mwanangu vumilia utashindwa hata kesho. Sijui unanielewa?
Kwa sasa bado mko Zimbabwe pale.
Tuko pale Zimbabwe tena mwanangu, rumba linaanza. Sasa siku hiyo huku rumba linaanza, siku hiyo tena tuna mwani ile, tukawa tumeona miogo ya kukaanga, wa Zimbabwe wakawa wamekaanga, wanauzauza miogo katika misele misele hivi.
Mm.
Tukawa tumechukua vipande vyetu vya miogo pale, tunatafuna huku tuna discuss, da mwanangu hapa leo, da leo hatujavuta mpaka dakika hii. Inakuwaje mwanangu? Wewe mfukoni hata una bei gani? Akaniambia bwana mimi hapa na dola 10 tu ya Kizimbabwe. Akaniambia dola 10 ya Kizimbabwe, isa dola hii tutapata wapi kazi ya kuvuta? Siku ya kwanza hiyo tukalala bila kuvuta, tukalala na mwani. Sasa da tulivyolala na mwani mwanangu usiku, mwani yaani hakulaliki sasa, maumivu yale. Maumivu yanazidi, arosu yanazidi, da unaanza kukumbuka mambo mengi, kichwa kinauma, unaanza kukumbuka, da unaona sio kweli. Asubuhi yako kumefika nini ile kumekucha, kabisa sasa tuende pale stendi, tukaanza kuanza kubeba beba dei wako wasaidia saidia mabegi pale stendi pale.
Mm.
Kwa kupakia pakia mabegi nini ile, dada kaja umemsaidia mabegi yake umembebea pale, yani tukawa tunaunga kwa staili ile.
Kwa staili hiyo.
Pale stendi pale. Tunakuja pale stendi nini ile, tunawasaidia saidia masista nini madada nini ile, mizigo mizigo yao umembebea mtu mizigo, tukawa tunaishi kwa staili ile.
Mm.
Mwanangu Uche bwana wa Nigeria wabaya mwanangu kwenye masuala ya kubeti.
Wa Nigeria.
Ajajaja.
Hapo ndo nilipokuja kuamini sasa wa Nigeria wabaya kwenye masuala ya kubeti. Siku hiyo tumeenda jumba la kubeti,
Mm.
Uche akakutana na ndugu zake wa Nigeria huko. Wakawa wanaongea ongea lugha moja huko. Sasa kumbe mwanangu wa Nigeria wenzetu pale wakirudi majumbani kwao na nini, ni mtu ambaye kubeti wamefanya kubeti kazi.
Mm. Mm.
Kubeti kazi vipi? Yaani akiamka asubuhi tu yeye anaenda kwenye nyumba.